Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, hii story ya Ndinda ama zaidi ukipenda Joy Ndinda Kennedy, ule msichana mwenye alikuwa anachapwa, huyu msichana mwenye alikuwa anachapwa kichapo ya umbwa na wenzake Makemboi Saudi Arabia. Do you know huyu msichana alifanyiwa setup na huyu msichana msenge? Unaona huyu msichana msenge huyu msichana anaitwa nani? Anaitwa Toxic Bay kwa TikTok. Anaitwa Toxic Bay hapa TikTok. Na huyu msichana ni msenge. Oh my God, ni msenge. Na ukiangalia vizuri sana huyu mwanamke kwa videos, kuna mwanamke ako na yeye mweupe. Unaona mwanamke mwenye ako mweupe hapo? Kwa hiyo video wakipiga Joy, huyu mwanamke mweupe alikuwa. Unaona huyu mwanamke kwa hiyo video huyo? Ndio huyu. Huyu mwanamke ndio huyu, huyu ndio huyu. Mnamuona? Na ndio huyu wana dance na huyu msenge. Wana dance na huyu msenge. Lakini kabla sijaendelea, kuna watu walikuwa wanauliza huyu msichana ako wapi, juu tangu apigwe haijulikani kama alikufa, kwa sababu kwa video hao wanawake walisikika wakisema usipotoa hiyo pesa tunakuua. Kwa hivyo hajulikani huyu msichana alienda wapi. Wazazi huyu msichana, mama yake tumemanage kumpata, bado hajawahi ongea na mtoto wake. Unaona, hajawahi ongea na mtoto wake. Lakini nawaambia don't worry guys, msichana tumempata na ako salama. Huyu msichana hiyo siku baada ya kupigwa alitoroka, alimanage kutoroka, na baada ya kutoroka alienda akaangukia mikononi mwa askari, askari wenye walimshika na wakampeleka deportation camp pale wapi? Sakaka. Oh my God. Oh my God. Baada ya kufika pale deportation camp, kuna huyu one of our TikTokers anaitwa Baba Dangote. Baba Dangote, Mr. Abdul mwenyewe. Hii kesi imemsumbua sana. Na alikaa hivi akaona hapana, wacha niende nitembee kwa deportation camp nijue kama huyu msichana anaweza kuwa huko. Na kwa bahati mzuri alienda akampata ako deportation camp na the same same cloth zenye alikuwa amevaa that day akipigwa. Unaona? Na kabla sijaendelea na hii story ni mrefu, nataka mjue ya kwamba huyu msichana ako na mimba, ako na mimba ya miezi 2 ya Msaudia mweupe. Na alipata aje hiyo mimba? Hiyo mimba huyu kazini yake mwenye alikuwa sasa anampiga juu ya pesa wakiwa na kikosi yake, ndio aliweza kuset up huyu msichana kwa Msaudia sababu ya pesa. Unaona? Na huyu msichana wakati aliweza kuiba pesa za huyu msichana akatoroka, alipatikana aje na ndio apigwe hivyo? Alisetiwa na hii huyu mwanamke. Unaona mwanamke huyu, huyu mwanamke msenge huyu. Huyu mwanamke ndiye aliweza kuset up huyu msichana. Na tumemjua huyu msichana kwa TikTok anaitwa Toxic Bay. Yeye ndio aliweza kuset up huyu msichana ndio apigwe na wanawake sijui wangapi, wengi sana. Lakini bado tunaendelea. Ladies and gentlemen, hapa TikTok wacha nikuambie, wakati na post hii story, kuna wanawake wananicheka. Kuna wanawake wananicheka, wanasema ya kwamba mimi naletea watu chai baridi. They know all the story. Lakini kwa sababu ni makemboi, hawataki kushare na mimi hii story. Kwa sababu wako kwa groups wanakujanga wanaangalia ni nini nimepost, wanaenda wanaangalia ni nini mwingine amepost. Wakiona story haiendani na venye walifanya, they laugh. Unaona, wana laugh, wanaanza kucheka. Lakini mimi nilisema ya kwamba kupitia ushirikiano wa Wakenya wale wenye wako na roho mzuri, nitaweza kujua ukweli, na nimeweza kufanya uchunguzi yangu na nimeweza kujua ukweli kupitia kwa mama ya msichana. Haya, sasa ukweli ndio hii hapa. Nataka msikilize vizuri, ladies and gentlemen. Nataka msikilize vizuri. Huyu msichana ni Mkamba.
Na mahali penye ametoka ni kwa mashida. Huyu msichana alienda Saudi Arabia kufanya kazi kwa sababu ya kukuwa inspired na mwanamke mwenzake ambaye ni cousin mwenye aliendanga Saudi Arabia akakimboi na akaweza kugraduate akakuwa dalala. Unaona? Alimwambia kuja, ukifika huku nitakutorokesha, tutaanza kuishi na wewe na nitakutafutia kazi. Wacha kukaa Kenya, maisha ni ngumu. So huyu msichana alienda akijua anaenda kwa sababu ya nani? Ya mwenzake. Na huyu msichana alitoka nyumbani akawacha mtoto wa miezi 2 kulingana na vile mama yake anasema. Huyu msichana alipewa mimba na mwanamume Kenya akiwa form 3. Unaona? Na alizaa mtoto na akaachia mama yake mtoto akiwa na miezi 2. Unaona? Alizaa mtoto akaachia mama yake mtoto akiwa na miezi 2. Oh my God. Oh my God. Akaamua kwenda Saudi Arabia kutafutia mtoto wake ili mtoto wake aishi maisha mazuri na apate lishe bora. Na alipofika Saudi Arabia alifanya kazi only 2 months na akakemboi. Na alipokemboi, ladies and gentlemen, aliweza kulipishwa 4,000 ya transportation na transportation fee ilikuja around 4,000 Saudi riyals. So msichana alihave kufanya kazi akamaliza kulipa hiyo deni. Na alipomaliza kulipa hiyo deni, huyu kazini yake alimwambia, Joy, unajua nyumbani zile shida ziko huko, nataka utumange nyumbani shilingi 5,000 na hizi pesa zingine zote unanipatia na kuwekea so that tutakaporudi nyumbani tufanyie kitu. Na juu msichana ni mdogo na huyu dalala ni mtu mzima, ni mtu mwenye ni machua, akaona hiyo ni idea poa. So akakuwa anampea pesa amwekee. Na one day huyu msichana aliweza kuitisha zile pesa aweze kutuma nyumbani, aweze kufanyia project yake. Kumbe huyu msichana hakuna pesa alikuwa anamwekea. Yeye alikuwa anapewa pesa na yeye anatuma Kenya, anafanya project zake na zingine anaweka kwa akaunti yake. Na ikakuwa ngumu kurudisha pesa za wenyewe. Na kutoka hiyo siku Joy akaamua kucheza smart. Unaona, akawa analilia mama yake huko nyumbani kuhusu hiyo story. Mama yake akaenda akatafuta sister ya huyu mwanamke mwenye ni kazi, akamlilia. Na kumbe huyo kazi ni pia wasikizanangi na huyu sasa mwanamke dalala. Wakaconnive na nani? Wakaconnive na Joy. Akamwambia account ya huyo dem before atoke huko nilikuwa najua, before atoke Kenya nilikuwa najua pin yake. Sijui kama alichange. Hebu siku moja mtime, alafu kisha mpata jaribu kuguess hiyo pin. Na wakaenda wakajaribu kuguess na wakapata ni kweli pin ni ile ile. Do you know huyu dem aliweza kuangalia akaona hiyo account imebeba mapesa, ilikuwa na pesa mingi, lakini hakutaka kuzituma hizo pesa zote. Hakutaka kutransfer hizo pesa zote Kenya. Aliamua kutransfer the exact amount yenye alimpea. Binadamu. Binadamu. Na baada ya kutransfer hizo pesa, huyu msichana akatoroka. Huyu mwanamke aligundua baadaye pesa zake zimekuwa transferred. Na sasa hapo sasa ndio mahali huyu Toxic Bay, unaona huyu Toxic Bay, Toxic Bay ndio aliweza kuset up, ndio aliweza kuset up nani? Aliweza kuset up Joy. Joy akajulikana mahali yako, akaendewa, akaletwa. Na alipoletwa alikuwa na chapo hii kichapo ya umbwa yote because of kukuwa set up na huyu msenge, huyu mtu DJ Fatso, huyu mtu mwenye ako na tabia za kifatso huyu. Yeye ndio chanzo cha kufanya nini? Cha kuset Joy. Kama sio yeye, Joy labda sasa hivi angekuwa bado ako mahali alikuwa amejificha. So walimuendea wakamleta, Na wakamchapa, wakamfanyia vile walimfanyia. So ladies and gentlemen, chenye mimi naweza nikawaambia ni kwamba huyu msichana wakati alipigwa akapigwa, wakajaribu vyovyote nini nini, wakashindwa kutuma hizo pesa. Juu ukiangalia kwa hizo video akipigwa, huyu msichana alikuwa anaambiwa usipotoa hizo pesa tunakuua. Hao wasichana walisema we will have to kukuua. Kwa sababu ya nini? Lazima ulete hizo pesa. Kuna wanaume walikuwa wanapigiwa pigiwa simu hapo hivyo wakisema ati oh, na ndio ujue ya kwamba pesa ya mtu inaogopwa. Hizo pesa sasa utalipa zikiwa venye ulituma, itabidi uzilipe na faida. Imagine mazee, watu wanakupiga sababu ya pesa zako. Sweat, your sweat yenye umefanyia kazi, unapigwa kwa sababu ya sweat yako. Binadamu, binadamu. Kwani huyu msichana, kwani pesa za wenyewe zilikuwa zake? Binadamu ni wanyama. Mbona binadamu siku hizi wako na unyama namna hii? Huyu msichana amework so hard, alafu unamnyang'anya pesa zake, alafu bado akijitumia pesa zake hajakuibia chochote, unampiga paka tumbo. Walikuwa wanajua msichana kuna mimba, that's why walikuwa wanamgonga mangumi mateke nini, wamchapa mangumi, wanamgonga, wanampiga mateke za tumbo za kila mahali. Huyu msichana alipigwa. Hata nashukuru Mungu kwa sababu waka mimba kalikuwa bado kadogo. Juu kama kangekuwa ka miezi mingi, huyo msichana angekuwa, hiyo mimba ingekuwa imetoka. Ingekuwa imetoka kabisa. Ingekuwa imetoka hiyo mimba. Kwa hivyo huyu msichana baada ya kutoroka aliweza kwenda kwa barabara huko, polisi wakamshika, wakampeleka deportation. Sasa huyu msichana ako pale deportation anangojewa kupelekwa nyumbani. Though hao wanawake walimuibia kila kitu, simu zake nini, walichukua simu yake wakabaki nayo, wakakatalia. Sasa huyu msichana hana simu, hawezi communicate, hana namba yote ya mtu. Ako tu pale kwa deportation. Stranded. Unaona? But usijali, bado tunafanya uchunguzi. Kwa hiyo video bado nataka, kuna huyu mwanamke mwenye unaona anasema ati oh, pesa zangu mimi niko na watoto, I need my back my money, I need my money, huwezi nifanyia hivyo, pesa za wenyewe ulichukua pesa za wenyewe na bado unasema you need the money. Kwani yeye hana watu, hana watoto, hana mama? Pesa za mtu unapiga mtu sababu ya pesa zake. Lazima hii story tutaendelea nayo. Hii story lazima nitaendelea nayo, ladies and gentlemen, nitaendelea na hii story mpaka huyo mwanamke kazi ni lazima animlete kwa hii video. Hii lazima niwaletee hapa, lazima mtamuona. Nazidi kupata uchunguzi, tunazidi kufanya uchunguzi, nazidi kufanya research. Hii uchunguzi itajileta yenyewe. Huyu mwanamke lazima tutampata na tutamwanika. Lazima mumjue. Hawa madalala wanyama wenye wanafanyia wenzao unyama Saudi Arabia, we will have to deal with them vizuri mpaka washike adabu. Thank you so much guys, nawapenda sana guys. Nashukuru sana mazee, tuzidi kuwa pamoja na Mungu awabariki. Thank you guys, tukutane kwa the next video. Thank you. God bless. Thank you guys.